Wasanii wengi wanataka kuja na wengine tutawazuia kwa sababu tukiweka mlundikano wa wasanii pale watakuja wote. Kwa hiyo tutachagua wasanii wachache ambao watakuja kwenye show hii na wasanii wachache ambao watakuja kwenye show nyingine, kwa lengo la kuwapa nafasi pia watu wa kawaida waweze kuangalia show hii. Sio show ya kuperformia wasanii peke yake. Wasanii wengi wananipenda mimi. Mimi ni rafiki wa wasanii karibia wote. Hakuna msanii ambaye ukiona msanii anipendi, ujue huyo ana chuki zake binafsi. Mimi Harmonize ananipenda. Harmonize ananipenda mimi. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na hela ananipaga Harmonize. Sijui kama unanielewa vizuri. Diamond Platnumz ananipenda. Umeona leo mic yake hii hapa. Kanipa Media TV. Baba Levo, chukua hiyo TV ichezee unavyotaka. Wewe ni mtoto wangu wa kwanza. Diamond. Sijui kama unanielewa. Niko naichezea Wasafi ninavyotaka. Sasa unataka nini? Sijui kama unanielewa vizuri. Ukija kwenye upande wa wasanii wengine Rayvanny, sijui Mario ndo ananipenda kichwa kuuma. Umeelewa vizuri? Hataki tu tukamwangalia mtoto wake, lakini tunajua labda aogopa mtoto anaweza akapata mapua kama ya kwetu. Kwa hiyo nikujaribu kubalance gender. Lakini wasanii wengi wakubwa watakuja pale, tutawapa nafasi, wana nafasi yao. Lakini Diamond Platnumz ameniahidi atakuja. Umeona? Lakini kwa sababu Diamond achekeshi, ambaye hatakuja na itaboa zaidi asipokuja Saidi Saidi, Neila, Profesa Hamo, Dogo Pepe au Konkara au na, kwa sababu wao ndo performer. Hao wengine wanakuja kwa ajili ya kupata burudani pia. Mnaelewa vizuri? So imekaa hivyo, wao wanakuja kutusupport. Kwa Diamond Platnumz show iliyopita hakuja, lakini alinipa TV, alinipa kila kitu bure. Nenda kavichezee. Utamlaumu huyo mtu? Unakuwa umechanganyikiwa basi. Unamtaka nini cha moyoni? So bwana Lukuga, hamna kitu. Tunatumia TV yake kutangaza makampuni Magic Builders, Alban Megastore na kila kitu. Sasa ana support. So support yake ni kubwa sana kwa Diamond. Ndio maana Diamond akifa mimi naona naweza kuchanganyikiwa. Naweza nikalia kuliko Zuchu. Zuchu atashangaa. Mbona unalia kunizidi? Lakini hiyo ni kwa sababu ni upendo nilionao kwa namna ambavyo amenifungulia njia ya Lukuga. So bana, that is sasa hivi mimi ni CEO na watu ambao wananisupport, tunafanya nao kazi kwa namna moja au nyingine. So na leo umeona hapa nyuma ninaye mfanyakazi wangu ambaye anatokea 7 Media, mashine hii hapa. Msemaji wa maana kabisa. Na anamweza kwa usemaji huu katika nchi ya Tanzania nani? Aje Ali Kamwe, aje huyo Mohamed Ali, si nani, wote waje. Tuwawekee na mtu wetu wa 7 Media wapambane tuone. Mashine hii hapa. Niko nayo pale inaunguruma. Tulieni. Kuna mengi, msichokonoe cha moyoni. Yes, ni kweli show iliyopita nilifanya na Ndalo pamoja na Leonardo na tulifanya kitu kinaitwa sold out. Tuliuza tiketi kupitiliza. This time nikaona sasa ni muda tuachane na mambo ya ushindani tu, ni muda watu wapate burudani. Neila Manga, kiuhalisia mimi nikizungumza hapa nitaonekana kama ni kielele, lakini Tanzania inajua kwamba ni binti ambaye kwa sasa kasimama kwenye namba moja katika mabinti ambao wanachekesha Tanzania. Kila mtu ana upepo wake. Kuna upepo unakuja huu sasa hivi ni wa Neila Manga, na upepo unaweza kuja kwa msanii mwingine pia. Kwa hiyo tuliona ni nafasi ya kumpa binti nafasi ya kuonyesha kipaji chake, lakini kupata riziki kupitia kipaji chake pia. Saidi Saidi ni hamna mtu ambaye hamjui. Saidi Saidi hivi vitu vyote anavyozungumza hatani, ni mmoja kati ya vijana ambao wana talent kubwa, uwezo mkubwa wa kuchekesha, ni kipenzi cha viongozi wa serikali. Ukikaa na watu kama wakina Mheshimiwa Nape Nnauye, watu kama wakuu wa wilaya au wakina Mwana FA, manaibu waziri wa michezo, watakwambia Saidi Saidi ni moja kati ya kipenzi chetu, tunapenda kuangalia namna anavyochekesha. So tukasema lazima tumpe nafasi pia ya kuweza kufanya hayo, lakini kwa kuipa ukubwa show yao tukaongezea Mkenya Profesa Hamo ambaye anatoka Kenya kuja hapa Tanzania, lakini kwa kuonyesha upendo wa comedian kama tunapendana tutasapotiana. Ndio maana tuko na Dogo Pepe, au sio bana? Tunaye Dogo Pepe, tunaye Headmaster, tunaye Konkara, tunaye Mjeda, tunaye Tina Rogat kwa ajili ya kusapotiana. So kwa namna moja au nyingine tunataka kufanya jambo lingine kubwa tarehe 26 pale Mlimani City, na ndio maana tunasisitiza chukua tiketi zako mapema katika maeneo ambayo tumeyataja, au nunua kupitia online Nilipe app. That is
Kwa faida tu ya watu wengine pia kwenye hizo tiketi VIP na nini zikoje hasa watu waweze kufahamu?
VIP tunauza shilingi 50,000. Saidi Saidi anawaandikia wengi sana. Mimi najua kwa sababu tuko kwenye industry, lakini sasa je, unaandika wewe binafsi pale itakuwaje? Ndio hiyo tarehe 26, we need to see that. Kwa hiyo point ambayo tunataka tuondoke nazo ni point 5. Point ya kwanza, show ni tarehe 26 Kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku Mlimani City watazima mataa. Kwa hiyo fika.